Mwanangu leo mke wa jizi jamani kafika ofisini kwangu. Vipi tena, kuna nini? Eh? Kuna nini ambacho umekuja kukifanya? Usikute tena umekuja kuniibia vipodozi. Ndugu yangu, ili duka nililipata kwa shida, yani kufanya kazi hapa nimejitoa kweli kweli. Unanijua mamako mdogo nilivyosugua gaga kule nyumbani. Hakuna kazi yoyote mtu yoyote aliyenipatia mpaka nilipokuja kupata kazi kwenye hii duka. Usikute mwenzangu umekuja kusoma ramani. Maanake mwenzangu sasa hivi unakaa na kijizi, mke wa kijizi, mnakula tu hela za wizi. Mamdogo vipi? Mbona umekuja hapa na kisura chako kilivyokuwa kidogo, basi ukiutia unyonge utasema kweli una matatizo. Kumbe mamdogo msoma ramani. Kama umepanga kuja kuniibia hapa mamdogo, nakwambia mimi mwenyewe nitakupeleka huko mahakamani ukafungwe. Unajua mamdogo wako akili sina. Eh? Sina shombovu mimi. Tena unatakiwa ukae mbali na ili duka kweli kweli. Yaani kama kituo cha polisi. Mamdogo, unawezaje kunifikiria hayo? Kweli mamdogo, mimi nimekuja kuchora ramani. Hata kama naishi na mume wangu ni mwizi, lakini mimi siwezi kufanya hivyo. Mamdogo, nilikuwa nimekuja kuomba msaada wako. Nimeenda kwa mama, lakini mama ameonekana hataki kunisaidia. Nilikuwa nimeenda kumwomba mama hawezi kunipatia basi japo aweze kunisaidia niweze kufanya kazi katika ule mgahawa, mimi na mume wangu tupate chochote, japo na sisi tuje tufungue hata kabiashara ketu kadogo. Lakini mama amekataa. Nimemwomba aongee na wewe, lakini amekataa. Ndipo nilipoamua kuja hapa ili nije nizungumze na wewe. Mamdogo, kiukweli nataka nibadilishe maisha ya mume wangu. Najua Masta ananipenda sana, lakini kwa kazi anayoifanya mamdogo, naweza nikampoteza Masta muda na wakati wowote, kwa sababu wakati mwingine anakuja amepigwa, kama leo amekuja amefungwa mibandeji tu. Hivi we mtoto, hayo ndo maisha kweli mamako alikuwa anakuchagulia eh? Wakati alipokuwa anakuambia ukae shule usome kama wenzako, saizi ungekuta hata kidogo kidogo basi na sisi umetunyanyua kiasi fulani, lakini wapi wewe ukaenda, yani umekimbizana na mwizi. Ina maana wanaume wote mwanangu haukuwaona huko, umekuja kumwona yule mwizi. Nakwambia tena ndugu yangu, utakaeda utakaeda, mtoto mdogo tena hivi karibuni wanavyomwongelea vibaya mume wako. Angalia na wewe mamdogo, asije akakumaliza bure. Unajua anayetembea na mwizi naye mwizi. Kama ulikuwa ulijui hilo, nikuambia kabisa, anayetembea na mwizi naye mwizi. Unakula vitu vya wizi. Unajua huyo mume wako kama kaua, kanyonga, akafanya nini? Hujui chochote. Mtu kajitafutia vipesa vyake kwa uchungu, maskini wa Mungu, maisha yenyewe duni kama ya kwangu mimi hapa eh? Maimuna, mtu anakuja tu anakwapua tu hivyo eh, hata mi nanyonga naua ndugu yangu, kazi hakuna, mkaniibie kule. Na mdogo, kama familia yangu yenyewe inakataa kunisaidia, unadhani ni nani anaweza kunisaidia? Mamdogo, tafadhali, maisha ninayoishi ni ya wasiwasi kiukweli. Masta akitoka naishi kwa wasiwasi, sijui kama atarudi. Mamdogo, mimi sipendi kukaa eda nikiwa mdogo, nataka nibadilishe maisha. Mamdogo, hebu angalia hilo swala, tafuta namna gani ya kuweza kutusaidia. Najua mamdogo, kutakuwa kuna njia tu ya kuweza kutusaidia. Mamdogo, kiukweli Masta ananitisha hivi wanavyompiga hivi kila wakati, wanaweza siku wakamuua. Mamdogo, nataka nibadilishe maisha yangu. Najua nimewakosea, lakini naweza kubadilika kuanzia sasa na nikawa mwema tena. Mamdogo, tafadhali, tafadhali sana nisaidieni, nyinyi ndo familia yangu. Usije ukajiliza uchuru hapa bwana, wateja wakatokea mwisho nikakosa kuuza. We nenda, tutakuja kuongea mambo nyumbani, lakini sijui kama itawezekana wewe kufanya kazi wewe na mume wako katika ule mgahawa, manake nitakuwa nimetengeneza bomu bomu tena bomu sawa sawa. Nitaangalia namna gani ya kukusaidia. We nenda bwana. Karibu. Nimesikia umenitafuta kwa muda mrefu sana. Naitwa Sara Joseph, ndiyo kiongozi wa hapa. Sijui unaitwa nani mwenzangu, na kwa nini ulikuwa unanitafuta kwa muda wote huo? Naitwa Kala. Naitwa Kala. Nimekuja hapa kwa sababu nina rafiki yangu anataka kuonana na managing director wa hapa, anaitwa Marco. Huyo rafiki yangu ametokea Ulaya huko, anaitwa Britney na ni mjamzito. Kwa hiyo alikuwa anataka kuongea na baba mtoto wake, amwambie kwamba yeye ni mjamzito. Alikuwa amenituma mimi nije ni Mwangalie huyo baba mtoto wake kama yuko hapa. Lakini tafadhali, alikuwa hataki wewe uweze kujua. Sasa naona nishaharibu mchezo. Carla, nikuulize, umetoka kote huko ulikotoka, ukatembea kwa miguu yako, ukavaa nguo zako vizuri, ukapaka mafuta, eh? Ukapanda na basi, ukaja hapa kwa ajili ya kumuulizia kakangu Marco kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye hajitambui. Hivi una akili timamu? Sikiliza nikwambie wewe, wewe ni msichana. Huyo unayemuulizia ameoa, ana mke. Alafu msipende kucheza na maisha ya watu. Na mke wake ni mjamzito. Nadhani utakuwa umenielewa. Mapenzi waliokuwa nayo, eh? Wanavyojaliana, wanavyopendana, mpaka sasa hivi wametengeneza kiumbe ambacho kinataka kuja duniani. Sasa wewe unakujaje kumtafuta mume wa mtu? Nikikupiga nitasema kwamba utasema nilikuwa nakuonea ndani ya ofisi yangu. Ha? Jamani, unipigie nini tena jamani? Carla, nimetumwa tu, nimeagizwa. Na mimi unavyojua nimelipwa. Nikwambie tu ukweli. Nimelipwa. Nikaamua kuja hapa kuja kumtafuta. Nilikuwa sijui hata kama kumbe kaoa. Kaoa kumbe jamani. Hey, huyu Britney mbona atantia kwenye matatizo? Unajua, ngoja nikwambie anti, huna haja ya kukasirika. Hebu twende taratibu. Twende taratibu. Unajua, hebu niambie kama wewe mtu amekuagiza nenda kanitafutie mtu fulani. Mwambie nina shida naye. Na mimi ni mjamzito, nina mimba yake. Utaacha kumsaidia? Ameshasema ni mjamzito. Labda kama kweli hawezi kutembea, ndio maana akanitumia mimi niweze kuja kuzungumza hapa. Kama jamani nimekosea, ni kuniambia tu. Hayo unayoniambia ni kunitishia. Na ndugu yangu unaweza kukuta mimi nina magonjwa yangu. Umeninasa vibao viwili vitatu ndugu yangu nikafa. Tayari umeshaua. Hatupasi ninaonekana kama najali. Unajua, ngoja nikwambie, wewe ni mwanamke. Tena unaonekana mwanamke mrembo. Nilijua kutokana na urembo uliokuwa nao unaweza ukawa smart kichwani. Kumbe hamnazo. Hivyo umenitafuta hapa siku tatu. Ukiwa unataka kuniambia kitu hiko kweli? Ina maana wewe ni kuadi sasa. Ngoja nikwambie kitu. Kiukweli, huyo Marco wala hayupo. Analea tumbo la mke wake. Labda nikwambie hivyo unaweza ukaelewa. Na hapa ofisini huwa hafiki. Na hata akifika hawezi kuongea na wewe. Upo? Nenda kamwambie huyu takataka kabla sijamfuatilia na nikamnyoosha afanye kuondoka. Kwa sababu anatafuta ugomvi ambao hataweza kuuzima. Na akiona watu wametulia, asifikiri kwamba anaweza akawachokonoa vile anavyotaka yeye. Nitampoteza. Ndugu yangu, mimi sipo kwa ajili ya hayo. Hayo mtajua na wenyewe. Ndugu yangu, mimi naomba niondoke. Kwa sababu kumbe ofisi za watu zina mengi. Jamani, na mimi nataka kuingizwa kwenye kesi ambayo sihusiki. Mimi ni mjumbe tu. Kijumbe hauawi, kijumbe analeta taarifa. Unajua mimi ni manager wa hiyo hoteli anayokaa. Sasa mtu amekutuma, unawezaje kukataa mtu anakupa pesa nyingi, pesa za kigeni? Ningejuaje kwamba huyo kaka ameoa? Unajua harusi nyingine za hawa watu waga tuzioni. Kwa mimi nisingejua kama ameoa, nilijua ni mume wake. Basi anti, sikiliza nikwambie, nisamee mimi. Nisamee mimi kijumbe ambaye nimepewa taarifa nikazibeba tu bila kuzichuja. Nasema tena Carla, kwa wakati mwingine nitatumia akili yangu na sio miguu yangu kuweza kufika katika ofisi kama hivi. Samahani. Kumbe mbabe wa vita. Nije ninyonge. Hapana.
Ndugu yangu umepatwa na nini? Kumbe Lorenzo sifahamu vitu vingi. Mbona umekuwa hivyo? Mbona umekuwa wa ajabu namna hiyo? Kipindi kile mtoto ulikuwa unang'aa, Lorenzo nakufuata kama kitu gani? Unanikataa, unaniona kama vile mchawi. Sasa hivi ni nini tena jamani? Jamani, lile penzi nililokuwa nang'ang'ania ndo mtu amefubaa kiasi hichi. Bora hata ungekuwa na mimi Lorenzo leo hii ungekuwa unang'aa. Yaani nimeogopa. Eti ama nakufananisha, sio Samira huyu huyu. Mtoto msafi, mtoto mkali, mtoto aliyesoma, mtoto ambaye anafanya kazi nzuri. Ndugu yangu, hizo nguo ulizovaa hata mama Lorenzo mwenyewe hawezi kuvaa. Nini kimekukuta? Au washakupiga zaiko langalanga nini?
Yawezekana hapo mi naona kama naongea na Zamira, lakini kumbe sio Zamira. Ah, jamani, eti maisha yanaenda kasi, maisha yanabadilika. Lakini haya mabadiliko yamekuwa ni ya kasi.
Hebu Lorenzo nisikilize nikwambie. Hivi Lorenzo, unamtishia nani? Nimebadilika na nini? Nimebadilika na nini? Hebu achana na mimi bwana. Waacha kunisumbua. Tena ukome. Lorenzo, ndo maana nilikuwa sikutaki. Yaani kila wakati huo na mambo ya kiduanzi tu ni kiduanzi tu. Ati nimebadilika. Wewe unaona nimebadilika? Yaani unakuja unanitusi mimi. Unaniambia kwamba Zamira eti nguo nilizovaa ni nguo za aina gani? Unasema ni nguo za aina gani? Lorenzo, hata mama yako hawezi kuvaa, mama yako anavaa kama nguo gani? Mama yako yule mwenda wazimu. Kwanza umeshampima akili? Hana akili timamu. Sikiliza nikwambie Lorenzo, kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi Lorenzo. Sitaki matishio na wewe na sitaki ugomvi na wewe. Namna ambavyo nimechanganyikiwa na maisha sasa hivi, naweza nikapelekwa hata huko gerezani. Nikakae tu nipumzike. Unajua, yaani kuna wakati mwingine watu wengine wanaweza kukufanya hata ukapoteza amani yako ya moyo.
Vipi, mbona una makasiriko hivyo jamani? Una makasiriko ya nini jamani, kama vile umenyimwa pesa ya mshahara eh? Sikiliza nikwambie wewe, bado nakupenda, lakini hebu niambie nini kimetokea? Hufanyi tena kazi kule ambapo ulikokuwa unafanya? Umeachishwa kazi? Mbona uko hivyo? Nasikia siku hizi umeolewa na unajua bwana, sikiliza nikwambie, uzuri kwamba ukiwa unamtongoza mtu alafu akakukataa, unataka uanze kumfuatilia uweze kujua maisha yake yakoje, kama maisha yako yalitangulia mbele ama yamerudi nyuma. Lakini ndugu yangu wewe unaonekana unakimbia kurudi nyuma muda mrefu sana. Lorenzo, nimeliona hilo. Alafu mimi nataka nikusaidie mtoto. Unajua Lorenzo, sasa hivi nimekuwa ni injinia mkuu. Ulisema umesoma. Makaratasi yako ya kusoma unaweza ukayaleta pale nyumbani nikakupatia hata kazi. Unajua mainjinia tuna kazi za kufagia fagia barabara. Ukapata. Yule jamaa mpiga debe nakwambia anapiga ndori kishe.
Kama mpiga debe, ni nani anaongea na mpiga debe? Huyo mpiga debe ni nani? Sikiliza nikwambie Lorenzo, tena usinipandishe kichaa kabisa. Usinipandishe kichaa sasa hivi. Naomba uondoke. Usinitafute. Usinipime imani yangu. Unajua namna ambavyo sitopenda kupimwa imani yangu. Halafu Lorenzo, nikuulize, yaani hata ningekuwa sina hata mia, nikwambie tu nisingekubali kuolewa na wewe, kwa sababu wewe unafuga tu ndevu. Ni hizo ndevu umebeba hapo kama beberu, lakini huna makali, huna kitu chochote. Alafu umekaa hapo unanikejeli. Unanikejeli mimi? Unamkejeli yule mwanaume ambaye anatafuta. Kwani mpiga debe sio binadamu? Si binadamu kama walivyo binadamu wengine? Lorenzo, leo nitakuacha, lakini kwa wakati mwingine usinipime imani yangu ukajua imani yangu imesimama upande gani, kwa sababu jambo nitakalolifanya hautosahau maisha yako yote. Nakwambia.
Kiru.
Wema, nimeamua kukuongeza katika ajira kwa sababu tunahitaji mtu kama wewe, na vile ulivyoandika na experience yako na tulivyokufanyia interview tukaona kwamba unafaa. Nimekuleta hapa kazini. Mambo ya hapa kazini utayaacha kazini. Ninachotaka ni wewe uweze kufanya kazi ambayo nimekuagiza uweze kufanya, kwa sababu sitotaka mambo mengine ya ajabu ajabu ama upuuzi mwingine. Siwezi kuvumilia hilo. Na ninachotaka kutoka kwako ni wewe kujituma zaidi ya vile unavyoweza, kwa sababu hii kampuni inahitajika kukua, na pindi itakapokuwa ndivyo ambavyo hata mishahara yetu itazidi kuongezeka na kuwa minono, na tutapata na vitu vingine kama bonus, tutapata vitu vingi tu. Lakini iwapo hamtofanya kazi kwa bidii, ina maana vitu hivyo vitakuwa ni ndoto katika kampuni hii. Naamini ya kwamba unaweza kuendana na kazi ambayo niko nayo. Kitu kingine nataka nikusii. Kabla sijakusii, una swali lolote? Kiukweli nimesubiri sana kuweza kupata kazi hii, na kiukweli, unajua wasomi wengi tuko mtaani, tunapopata nafasi kama hizi huwa hatuzichezei kabisa. Mimi nitasimamia kile ambacho nimekisema na nitasimamia kazi yangu, na kushukuru kwa kunipa hii nafasi ya mimi kuweza kufanya kazi katika hii kampuni, na kuhakikishia Wema, sitofanya mchezo, nitajipambana na kujituma kwa zaidi ili niweze kuifikisha hii kampuni mbali.
Kwa kushirikiana na wewe. Nimesikia sifa zako nyingi sana watu wakikumwagia ya kwamba unafanya kazi kwa bidii, na kuhakikishia tena bidii uliyokuwa nayo Wema nitaiongeza zaidi ili tuweze kufika mbali. Nashukuru. Na kitu kingine, bado sijaijua ofisi yangu na bado sijakabidhiwa yale majukumu mazima ya kazi, kwa sababu ningependa kufahamu ni nini natakiwa. Katika hii ofisi utakutana na vitu vingi. Utatongozwa kwa sababu wewe ni mrembo, lakini nataka utambue kwamba kazi kwangu ndo mstari wa mbele. Tongozo, mapenzi, sijui kitu gani, mimi hivyo havinihusu. Wema, nimekupa nafasi katika wale wote waliokuja. Sio kwa sababu wewe ulikuwa ni mzuri kuliko wale wote, ni kwa sababu wewe ulionyesha kwamba unahitaji hii kazi kweli kweli na utaifanyia juhudi. Tafadhali naomba usiniangushe, kwa sababu katika maisha yangu huwa sipendi mtu ambaye ananiangusha. Napenda siku zote kile ambacho ninachokitaka kiende kama kilivyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Unajua, ukipata nafasi unaishika na kuikamata kwa mikono miwili. Usiifanyie ujinga eti kwa sababu aliyekupa nafasi amekupendelea. Hapana, nataka unionyeshe kwamba unajua kufanya kazi. Bosi, nakuahidi mimi siwezi kuyafanya hayo. Nimekuja kufanya kazi. Masuala ya mapenzi katika maisha yangu hayo hayapo. Na mimi Wema, nakwambia tena, nitafanya kazi kwa bidii. Nakwambia bosi Sikinde, hutojutia kuweza kuniajiri katika hii kampuni. Na nimeichukulia hii nafasi kama kweli ni nafasi ya kipekee sana niliyopatiwa, kwa sababu katika ile interview tulikuwa ni watu wengi sana, lakini mimi nilipata kuchaguliwa katika wale watu wengi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sitoichukua nafasi hii kama nafasi ya kiboyaboya tu. Nakwambia tena, nitafanya kazi kwa bidii na kuhakikishia, na utakuwa proud na mimi. Wema huwa sitikishwi linapokuja swala la kazi. Huwa nafanya kazi kwa sababu nimekaa mtaani muda mrefu, naijua njaa namna ilivyo. Kwa hiyo usijali kwa hilo kabisa.